Ukifika unatikisa, unachukua pointi zako, unaondoka.
Nani mwembe wa uani?
Simba
Mnyama.
yani ule ni muembe wa uani. Ukiamka asubuhi maembe yako unatikisa tu, unachuma ta hata unamtuma mtoto na mti unaambia gusa, yoyote awepo, hata Messi wamchukue kwa mkono, wamchukue yoyote ule mjua wewe.
Anaani senti aula Libasse Gueye.
Simba hatoki kwa Yanga Afrika, sio mtu wa kumwazia. Yani mimi hapa saizi ninavyokuambia, kila mwana Yanga anamkumbusha ana jukumu.
Guantanamo Bay. Godi Guantanamo Bay.
Sasa unajua lile liwanja mtu alopata sare pale National, yani sare kapata National, kaokota okota sita sita kama zilivyo, lakini tuna mpango wa kufanya, kafungwa mara saba, kafungwa goli saba.
Chache chache kabisa mnyama. Noma yangu kipindi hichi cha Ramadhani.
Yani si mwezi mtukufu, maana zile mechi zingine zilipunguza idadi ya magoli kwa sababu walikuwa wanaloga sana watu wa Simba. Hii mechi ya mwezi mtukufu, na unakumbuka Simba ikifika mwezi mtukufu mechi uwaga wanazitafutia sababu wanakimbia. Hata hii mimi nishasikia habari zao, wanaitafutia sababu wakimbie.
Nini tena?
Hii mechi ya tarehe 1 wanaitafutia sababu wakimbie.
Sababu gani tena wakati bodi wameshathibitisha?
Mechi Simba mwezi wa Ramadhani hawataki. Simba hawawezi kukubali kucheza na Yanga mwezi mtukufu.
Kwa nini?
Wewe umesahau Simba ametukimbia mwezi wa Ramadhani pale Benjamin Mkapa. Achana na ile hatuchezi ng'o. Kabla ya hatuchezi ng'o kuna mechi ya nyuma yake ambayo Simba alikimbia mwezi mtukufu.
Ile ya nyuma ndio. Muda ambao nyinyi mlikuwa mnapishana mwingine saa 11, mwingine saa 1.
Tucheta timu. Mwingine saa 1. Simba akasema wewe saa 11 ndio huyo saa 11.
Hivi ilikuwa Ramadhani.
Ilikuwa mwezi mtukufu shekhe. Unasahau vipi mahali? Simba
Ambao tukarudiana mawia akawashona uso hiyo.
tuvurudiana baadaye wakaja wakakalia kama kawaida. Simba ikishafika mwezi mtukufu kuambia mechi hawataki. Kwa hiyo hapa
Kwa sababu ulozi unakuwa unapotea.
wawe majini yako kwenye maji huko, Mwenyezi Mungu tena chafu mgia.
Mjeje, mjeje, mjeje.
Ndugu yangu.
Ah, tujaona na ndugu yangu kwanza. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa anta ya akhi?
Ah, alhamdulillah.
Ndio vitu vimo.
هل تتكلم لغة العربية؟
Ah, sasa mimi madrasa si nimenani
هل تتكلم لغة العربية يا أخي؟
ye tamam tamam.
تمام، جيد جميل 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 جدا mwalimu.
Bwana, mimi nataka nipate shairi la Buba Risasi kama mnavyomuita.
Du. Bwana, sasa nikimpa leo shairi na kwa uongo.
Mashine.
Huu shairi lake sitaki nilitoe freestyle, nitakuwa namuongopea.
Huyu lazima muandalie jambo.
Lazima nimuandalie jambo.
Kwa sababu ule ujue kwanza ukimshika anakuona kama unamchafua, hataki.
Hataki.
Ndio anavyoondoka ile.
Yaani sijui habari za kukaba kaba hivi a. Kama unamkaba
Hataki kamkumbe, njoo kwenye nafasi.
njoo kwenye nafasi, kama kwenye nafasi sote tunashikana mashati nini, tumefua perfume kibao.
Bwana amekevu
Ndio mchezaji anaenukia peke yake uwanjani.
kama Vini. Mchezaji smart sana.
Buba.
Kidaireki kama Ronaldinho hivi juu.
Kakutajia huyu Vinicius, unamwona anapocheza Vini?
Vinicius Junior.
Ndio kama anapocheza Ronaldo.
Yaani huyu Buba anaweza kama Vinicius Junior. Yaani ana kevu hivi. Unaona goli la pila hapo bendi. Kalala hivi kazungusha.
Sahau, lakini Madrid tupo juu bwana.
Table.
Tupo juu pale.
Hamna shida. Tukutana tu.
Sawa. Hawa wanajisahaulisha
Tukutana ndo tutaelezana.
Lakini kwa uchache wa namna ambavyo ulimuona na kuelekea kwenye michezo migumu kama anavyosema Godi, ukiwemo Wanamungo,
sana.
Miwili ya Namungo na
wa
Na
JKT.
JKT pamoja na Simba.
JKT.
Simba sio mchezo wa mgumu bana, usitulazimishe bana.
Simba mchezo wa kawaida bwana.
Au tuache basi tuondo. We Simba amekuwaje mchezo mgumu na Yanga? Simba na Yanga sio mchezo mgumu, yani Yanga huo ni mchezo wa kujipigia.
Simba wepesi.
Sasa si dabi?
Dabi ya nini? Dabi hata Crystal Palace na Arsenal dabi. Si watu wa mji mmoja. Cosmos hii dabi na dabi ya Kariakoo leo. Hii nayo si dabi ya leo hii. Cosmo na Yanga si dabi, watu wa Kariakoo. Si timu zote za Kariakoo hizi.
Ndio.
Hii nayo dabi. Sasa dabi huyu Simba na Cosmos sawa ndio inaweza kwa daraja moja.
Ndio, kwa hiyo mjeje nyinyi JKT wanaonyima usingizi kuliko Simba.
Sana mimi JKT ananinyima usingizi, yani mimi sasa silali.
Vibaya mno. JKT unajua ana quality kuliko Simba Sport.
Kocha wao kocha wa timu taifa. Kocha wao kocha msaidizi wa timu taifa.
Ana quality kuliko Simba Sport. JKT Tanzania ana quality kubwa, na sisi mechi ambayo inatuumiza kichwa JKT, sio Simba.
Namungo kule mkoani.
Simba sisi hata wachezaji wasipofanya mazoezi siku mbili. Kwa kuna mechi ya Simba fresh, wote wanaitaka wao fresh fresh.
Simba hata tukicheza mashabiki tunaweka.
Tunaenda tunachukua pointi zetu basi umemaliza.
Simba ni underdog tu kwenu.
Wewe ukiwauliza mara mwaka upi mwisho kupata ushindi?
Simba kama madada poa. Mwanamume mwenye hela anaenda pale babani anawakuta anajiuza, anaweka hela ubaoni, anaweka. Simba ndio alivyo. Kama madada poa.
Ana maneno makali.
Si ndio wakwambia mimi.
Kipindi cha Ramadhani
Simba ukienda ukiweka pale riziki tu unaweka.
Mimi nimefunga.
Unaweka.
Ametolea mfano lakini hauna uhalisia mfano.
Mfano ndio nikwambia Simba siwezi kuwakamia.
umewakamia Godi.
Mimi Simba wabovu ni wakamie Simba. Na mkamiaje Simba mbovu kama huyu? Beki hawana kulia, kushoto ovyo, beki ya kati kamkumbe, kiungo wao mkabaji haeleweki, namba 8 Chama. Yaani wewe unamtegemea Chama?
Mbona pembeni hujataja pembeni?
Chama? Chama.
Mbona pembeni kwa hujataja?
Haya, huyo Libasse ndo mpaka acheze na wafanyakazi walima mashamba ya miwa ndo anaonekana mchezaji. Niambie kanga mechi gani? Mechi na KMC.
Anisete Aura.
KMC jana ametolewa na timu ya daraja ya chini.
Anisete Aura.
Ndo hao wanang'aa kwenye mechi za ligi daraja ya chini.
Ligi ya mabingwa sikafunga.
Niambie na timu gani?
Na timu gani ya maana? Washamaliza hao, washafuzu hao. Wanaume wamefuzu, wameacha shughuli yao. Stade Malien washafuzu ndo wamekuja pale wamerelax. Petro nini? Hao sio washatolewa. Sasa sio wao wametoa kamkombe wenzao ndo wamefunga goli. Nitajie timu ya maana St. Paulo akafunga au huyo nini huyo sijui kamkombe. Ah, tulia na wewe.
Mimi nachokushukuru wewe umeyataja majina ya wachezaji wawili.
Tulia, usoge, tulia. Tulia. Nitajie mchezaji wa kafunga mechi gani ya maana?
Aula Libaza Gei. Mimi ndo nachokushukuru Godi.
Kafunga mechi gani ya maana?
Mimi
Huyo mchezaji wako kafunga mechi gani ya maana?
Quality umeitaja mwenyewe.
Mechi gani kafunga? Si ujibu.
Quality si umeitaja?
Zaka akacheza mechi gani ya maana kafunga?
Umeambiwa ukafungwa.
Wewe mwembe wa uani.
Blaza, Godi huyu blaza wangu.
Goli 6 kafungwa Guantanamo.
Unazibua.
Mimi blaza wangu Godi huyu, sawa eh?
Tena nimemleta Guantanamo ndo asiombe.
Muda mrefu, si umeelewa eh?
Wewe hujui siri hapo.
Lakini na mpira yeye anauzungumzia vizuri sana Godi Yanga. Lakini nilichomshukuru kitu kimoja tu. Amezungumzia wale wachezaji hatari, kumbe anawatambua.
Wa nani?
Kamtaja Libaza Gei, kamtaja Aula.
Hatari wa nani? Kaonyesha hatari wapi?
Si umeelewa eh?
Kaonyesha hatari wapi? Hatari yake kaonyesha.
Ndio nilichokuja kugundua, hataki kusema uongo mwezi wa Ramadhani, Godi Yanga.
Hatari yake kaonyesha wapi? Sasa kama hatari mchezaji anaonyesha mechi na KMC na wale waliopiga jana goli 3, maana Simba KMC kamfunga 2. Jana timu ya ligi daraja la Shimoni, si ligi daraja la 5, wameingia kambani mara 3 KMC wamefungwa mabao 3, wameenda kufa kwenye penalti.
Mimi nimekushukuru sana. Sasa kama kuna maji mahala mumletee huyu anywe.
Haujaona? Sikatolewa KMC na timu ya daraja ya chini. Ndio wachezaji wa Simba nao wameenda kung'aa kwa KMC. Simba kaenda kung'aa na wafanyakazi walimamiwa wale Greenland. Wanalimamiwa, wanakamua pale wapate juisi zao wafanyakazi. Yaani kocha wenyewe wa kocha wa Greenland kasema, jamani Simba msijisifu. Hao wanaume wanafanya wametoka kukamua miwa saizi ndio wamekuja kucheza mechi na nyie. Fanyeni mazoezi mkacheze na wanaume wenzenu wanaofanya mazoezi na shekhe yule depu saizi hana tena mechi ya kimataifa. Si ndio maana nakwambia mechi na hawa sio ya kuwazia, tuachieni sisi tunajua namna ya kuwakamua hao wetu. Sisi tuna shughuli na JKT, JKT jiandaeni. Tuna shughuli na JKT, JKT jiandaeni. Tuna shughuli na Namungo, tunakuja Namungo. Tunakuja kufanya shughuli zetu tuondoke.
Sisi tunaenda kuwalipa uwanjani. Yaani kile kisasi yale alikuwa anafanya nje ya uwanja ili Yanga sisi tupate mazingira magumu, sisi tunaenda kukutana nao uwanjani. Na ndio maana tarehe 1 tunaenda kukutana nao na tunaipeleka mechi Guantanamo Bay.
Ha?
Guantanamo Bay.
Anasema Ahmed anakuambia yeye ni nyapala pale Guantanamo.
Nyapala. Unajua nyapala pia Sikiliza, huyo nyapala kuna watu pia ingii maji yao.
Kwamba anajua kila chocho.
Yaani jela kuna manyapala.
Yeah.
Lakini kuna watu yani yule manyapala mwenyewe anafunga mikono nyuma, anatulia. Yaani nyapala anatumwa jela. Si umeelewa? Yaani kama yeye Guantanamo Bay, yule nyapala yule anatumwa.
Hapo Guantanamo.
Hasa ndo Yanga Afrika. Yaani kama nyi wao wameamua kuna kuwa manyapala, basi sisi yule tunawatuma hadi wao manyapala. Haiwezekani wewe uwe mtu wa kwanza kunichangia alama kila ninavyoenda kuchukua ubingwa kwenye NBC. Misimu minne mfululizo.
Wamesema sio kwa msimu huu.
Yaani wewe kila mwaka wewe ndo unanipamia alama 6, alama 4, alama 6, alama 4, afu leo hii waambie watu kwamba wewe ndo nyapala. Nyapala wa wapi? Nyapala kati kila siku natoa alama mwenzako anaenda kuchukua ubingwa.
Wanasema mlizichukua hizo kipindi wakina Gwei hawapo.
Rafiki yangu walikuwa na kila wachezaji hawa na wanaongeaga hivyo hivyo. Wachezaji wanaokuja kuja, rafiki yangu anapiga piga makelele. Tarehe 1 sio mbali. Unajua sasa hivi sisi vifua vyetu vimejaa.
Na hasira.
Vimejaa hasira, tunamsubiri mtu tarehe 1 ni siku.